Ningetaka kumwambia ndugu yangu Ng'eno, mambo ya Mau ilikwisha siku ile walitoka. Kwa hivyo kuweka BBI haitawekwa. Mambo ya Mara, Masai, hasa Purko ndio wanajua vile watafanyia, sababu ni yao. Watoto wetu hawapati basari, hawapati kazi, hawapati chochote, sababu ile haki yetu yote tumenyang'anywa. Na hatuwezi kukubali tena. Mambo ya kusema, mwingine hapa amesema ati unapeleka bahasha kanisa. Si ni afadhali uletee Mungu ile bahasha ndogo na ni safi kuliko ile gunia umeiba kwa wananchi? Mungu mwenyewe alimwambia Daudi asijenge kanisa yake sababu mikono yake ni chafu. Mtoto wako atajenga. Kwa hivyo tunataka hiyo ni ya Raila, hata kama ni 100,000 na ni yake na ni safi, ndio tunataka. Tuna mkutano na tutaita mkutano. Na ningetaka kuambia SG, ile mkutano ya Rift Valley tunataka iwekwe kwa Masai sababu ODM ni ya Wamasai. Kama ni Suswa, tunataka kwenda Suswa. Nimalizie, kuna watu wanaambia ati Uhuru asisimame. Uhuru hajasema anataka kuwa rais, na amesema hivyo. Uhuru hajasema atakuwa prime minister. Kwanza mumeweka sheria ya prime minister ndio mseme anataka. Nani anataka kiti ambaye iko kwa katiba? Nani? Lakini siku ile tunataka katiba, kama tunataka Uhuru, bora sio president anataka, tutamweka asubuhi, mchana. Na tutaweka Raila pia rais. Kwa hivyo mambo ya kusema Raila nini, kwanza tunasema, wacha niwaambie ukweli. Wakenya wanasema wawe, hatuwezi kukubali. Sasa ni miaka 56 jamii mbili ndio wamekuwa rais. Kwani wale Wakenya wengine hawatataka nafasi? Tunataka sasa kabila mbili waondoke, tupe Wakenya wengine hiyo kiti.